Ghafla akawa ameunguza chakula ambacho alikuwa anapika jikoni. Akawa na kipengele kingine tena cha kujibu. Sasa atafanya nini? Maana madam akijua basi atamkata kwenye mshahara wake. Bimbo akawa na mawazo mazito na mbiwa. Mchizi yupo zake anawaza namna ya kumsaidia madam apate pesa, maana anahisi yeye ndiye kamletea matatizo, kwani amesababisha ibiwe simu, akachelewa kazini na sasa anamsala kazini. Mchizi mawazo ni mengi kinomu na mbiwa. Namna gani ambavyo atamsaidia Madam Eunice hapa? Mawazo ni mengi sana kwa mchizi unaambiwa. Leo mzee anamuonya mwanaye kuwa hataki amuone karibu na Derek na amuone tena akiwa anamwendesha. Kwa nini unakuwa mkali kwake? Sipendi namna anavyokutazama. Ananitazamaje? Anakuangalia kama mke wake yani. Madam akamsisitiza kuwa aachane na hizo habari, lakini mzee akaendelea kugongelea kuwa hataki mwanaye apendwe na mchimba chumvi kama yule, zaidi apate mwanaume ambaye atakuwa na pesa zake. Mzee alikandia sana unaambiwa. Upande wa Lisa huku bado haelewi lolote kutoka kwa Derek. Anajaribu kumpigia lakini namba imepigwa tofali unaambiwa. Ghafla Emenike kaingia, amemletea zawadi ya nguo bibie ili walau apate nguo ya kubadilisha kwa sababu amevaa kwa muda mrefu sana hizi nguo zake. Lakini bibie akawa bado haelewi. Mwisho mchizi akajichana kwa Lisa kuwa anampenda kinoma na anahitaji kuwa naye, lakini Lisa akamcheki tu. Mchizi leo amekuja kuomba radhi kwa kila ambacho kilitokea, anatamani kisingetokea vile. Unazungumzia kuhusu baba yangu, hakuwepo wakati tukio linatokea, kwa hiyo hawezi kuelewa. Sio kwa sababu ya baba yako alichokisema kwangu, nimeomba samahani kwa sababu nahitaji kufanya hivyo. Bibi akamshukuru pia mchizi kwa kila kitu ambacho amekifanya kwake. Mwisho bibi akamwambia mchizi kuwa alipaswa mlipe mshahara mwezi huu, lakini hawezi kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Mchizi akasema kuwa anaelewa hilo, lakini bibi akamwambia kama anaweza basi akatafute kazi sehemu nyingine na akikaa sawa kiuchumi basi atarudi. Mchizi akamwambia anaelewa kuwa ni mshahara wake wa kwanza na anapaswa kulipwa, lakini yeye amekuja kufanya kazi, hivyo atakuwepo hata kwenye magumu ya bibie. Akamwambia kuwa mambo yakiwa vizuri basi atamlipa. Kwa hiyo upo tayari kusubiri hadi mwezi ujao? Maana ndiyo nimepanga nikulipe, nitasubiri muda wote ukipata. Bibie alishukuru kinoma. Kigugumizi kikampata mchizi. Leo anatakiwa usiku mwema na bibie. Bibie ni kama mapenzi yameanza kumtawala hivi. Mchizi akiwa anapiga story na rafiki yake, ghafla Lisa kaingia, kapigilia nguo ambazo alinunuliwa na Emenike. Akafika na kupiga goti akimwomba Derek warudiane tena, lakini Derek alicharuka kama mbogo unaambiwa. Hamtaki kabisa bibie, anamtaka aondoke tu pale ndani. Akapiga hadi goti mchizi unaambiwa, anamwomba bibie aachane naye kabisa, ikiwezekana ayaache maisha yake. Mchizi mwisho akasepa. Sasa Emenike anampenda sana Lisa, akamnyenyua kimahaba fulani hivyo unaambiwa. Oya hatari. Leo Bimbo anaenda zake kutupa uchafu, ila anarudi akakutana na Derek pale nje. Kumbuka nampenda kinoma mchizi, ikabidi amfuate. Derek akamuuliza kama madam ameamka ama vipi, lakini akaambiwa bado amelala, kama ukiwa na njaa niambie eh? Kisha bibie akajichenga, ila anafika mlangoni tu akakutana na mzee anatoka. Mchizi akamsalimia pale. Mzee akamwagiza mchizi kuwa leo atakuwa dereva wake, popote utakapokuwa naenda nitakupeleka mzee. Mzee akamwambia kuwa anataka mpeleke kwenye ofisi moja hivi, hivyo anaenda mazoezini kidogo, yeye abaki anaiandaa gari. Kisha mzee akajichenga. Natamani kuiona sura yake nzuri, sura yenye tabasamu la kuvutia unaambiwa. Bibia leo anatoka kidogo akakutana na Emenike hapa, akaanza kujieleza kuwa haelewi nini ambacho kinaendelea, maana Derek bado haonyeshi kabisa mapenzi na hamtaki bado. Akaona ni bora kama akiondoka tu. Mchizi akamshika mkono na kuomba nafasi kwenye moyo wa bibie. Nafasi ya nini tena? Ya kuwa mwanaume wako. Mchizi alijieleza sana, lakini Lisa hakuwa na cha kujibu kabisa. Upande wa Eunice huku anampa taarifa rafiki yake kuwa kapokea zawadi kutoka kwa mtu ambaye hamfahamu kabisa. Anatamani walau amjue anayemtumia hizo zawadi ili ikibidi amshukuru. Kama ikishindikana kabisa basi asizipokee, maana sio vyema kupokea zawadi ambazo sio zako. Lisa akamwambia Emenike kuwa hana cha kusema, basi nitakupa muda wa kufikiria, hata kama nitapata muda hakuna maana yoyote, siwezi kutembea na wewe na Derek pia. Bibie aligoma kinomu na mbiwa. Mchizi alijieleza kinomu na mbiwa, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kubadilisha mawazo ya bibie, akiamini kuwa haiwezekani kuwa kwenye mahusiano na rafiki wa mpenzi wake. Bibie leo ametoka ikiwa hana mudi nzuri kabisa, ana makasiriko kinoma, ana mawazo kinomu na mbiwa. Akapanda gari kisha kasepa. Muda wote huo Bimbo yupo zake pale nje tu anatazama kila ambacho kinaendelea. Akawa anaona wivu kwa madam kuendeshwa na Derek, maana anampenda kinoma mchizi. Anatamani mzee aendelee kukazia kuwa Derek abaki kuwa mlinzi tu. Lisa akiwa kwenye gari akawa anamuuliza Emenike kama ana namba za Eunice au anajua pale ambapo anakaa ili ampeleke, lakini Emenike akasema hana namba zake. Umesema unanipenda na unaweza kufanya kitu chochote kile kwa ajili yangu, basi naomba nipeleke nikaonane naye. Kisha mchizi akakubali kumpeleka. Leo Eunice anamwambia rafiki yake Osas kuwa alienda bank akawaambia haondoki hadi umpatie namba za mtu ambaye amemuingizia mzigo kwenye akaunti yake. Vipi?
Umempigia? Hapana, nilisubiri nifike nyumbani. Haya, upo nyumbani sasa, mpigie. Rafiki yake alimsisitiza sana mpigie mchizi. Naitwa Eunice, sijui naongea na Kenechukwu. Kabla hajaongea vizuri, mchizi akamwambia yuko zake bize, atamcheki baadaye. Mwisho simu ikakatwa, ikabidi amweleze rafiki yake tu, kisha wakasubiri. Walikaa sana, unaambiwa walisubiri mno pale. Basi utanijulisha akikupigia. Ikabidi Osas aombe kuondoka tu. Muda kidogo Bimbo amekuja akiwa kinyonge sana, akamwambia leo hajisikii vizuri kabisa kwa sababu kuna mtu anamfanya moyo wake uteseke kinoma. Madam akataka kumjua huyo mwanaume ni nani, akamwambia moyo wake anaona hauko tayari kabisa kumtaja, hivyo ipo siku atamtaja jina lake. Mwisho akapewa maelekezo na madam na kisha akajichenga. Mchizi amemrudisha mzee nyumbani kutoka kwenye mishemishe ile, ametaka kumpokea tu, mzee akagoma kinoma. Unatafuta nafasi ya kuingia ndani kwangu eh? Hapana, nahitaji tu kukusaidia mzee kubeba vitu vyako. Hebu nenda kwenye eneo lako la kazi huko, nimekwambia sitaki kukuona karibu na binti yangu tena. Mchizi akaitikia. Mwisho mzee mkoloni akasepa. Jamaa akabaki anafoka tu, wewe ndio utamuoa binti yako? Bibie yupo biza anaongea na mtu kwenye simu, anafoka sana, huku Derek amesimama pembeni yake tu. Baada ya simu kukatwa, mchizi akamwambia madam kuwa anaweza kumsaidia. Kivipi? Unawezaje kunisaidia kwenye hili? Mwisho akamfukuza mchizi. Emenike yupo zake bize na simu hapa sebuleni. Mara ghafla Derek akaingia. Kidogo nikupigie bro. Kuna nini? Nilitaka kujua tu uko wapi. Mimi sio mpenzi wako hadi unataka kujua niko wapi. Kuliko kunifikiria mimi, basi tafuta mwanamke huu unamuuliza hivyo, sio mimi. Emenike ikabidi amuulize kinachoendelea huko kazini kwake. Mchizi akamwambia kuwa kila kitu kinakuja taratibu na mambo sasa hivi sio mabaya. Kisha mchizi akajichenga zake. Bimbo anamuuliza mzee kwa nini hajalala hadi sasa hivi, lakini mzee akamwambia kuwa najisikia vibaya kwa sababu nashindwa kumsaidia binti yangu kwenye changamoto ambazo anazipitia. Bimbo akamsisitiza sana mzee akapumzike, lakini mzee bado akili yake haitaki kabisa. Nenda kalale, kesho Mungu atashusha miujiza yake tu, labda nisaidie kikombe cha chai. Unamaanisha nikuwekee ya moto? Hapana, niletee chai ya baridi ambayo inatoka huko kijijini kwenu. Samahani, namaanisha unataka brown sugar au white sugar? Kalete ulioweka chumvi. Kumekucha, mchizi leo yupo zake kazini kama kawaida. Madam akawa anatoka leo, kamletea mshahara wake wa mwezi, lakini mwamba akaendelea kugoma kuipokea, akimwambia yeye anahitaji zaidi hiyo pesa. Una uhakika huitaki hii pesa? Mambo yako yakiwa sawa utanilipa tu madam, kwa sasa itumie kutatua matatizo yako tu. Mwisho bibie akaomba msamaha kwa namna ambavyo amekuwa akimfanyia mchizi, lakini mchizi akapokea msamaha chapu unaambiwa. Bibie akajichenga na mchizi akawahi kumfungulia mlango wa gari kisha wakasepa. Leo mzee akiwa anapata zake urabu taratibu hapa, akapewa maelekezo kuwa akaunti yake ya benki ipo vizuri sasa na inaweza kuhamisha pesa sasa. Alifurahi kinomo naambiwa. Kisha akampigia simu mwanaye kwa mbwembwe naambiwa, akampa hizi habari. Mzee akapiga fundo lake kubwa naambiwa, kisha akaanza kutembea kwa madahu naambiwa. Ah, noma kinoma. Lisa anamfokea Emenike leo kwa sababu ameshindwa kumpa namba au kumjulisha ni wapi Eunice anakaa. Lisa, hebu msahau Derek, tutengeneze kitu chetu. Kitu gani? Uhusiano wetu. Bibie alikuwa anapaisha tu naambiwa, na mchizi anampa mipande ya pasi kinoma. Kama mtu unampenda unashindwa vipi kumsikiliza? Kwa nini usiniangalie mimi kuliko Derek? Bibie akaendelea kukaza unaambiwa. Sielewi haya mazungumzo, mimi nitaenda kwenye gari unajua. Lisa, nielewe basi, nakupenda. Upande wa pili huku Derek ameingia kwa mbwembwe ndani, akakutana na Mshua. Ehe, unafanya nini humu? Nimekuja kumpa taarifa madam. Kwa nini usimsubiri getini? Aliniagiza niingie, mimi nishakukataza kuingia humu, nenda getini. Mzee akamuita Bimbo na kumuuliza kwa nini chakula chake hakipo mezani. Naleta mzee, hadi nije mezani ndio ukilete. Kifupi mzee ananongwa kinoma huyu. Leo wapo mezani wanamzungumzia mchizi ambaye aliweka mpunga kwenye akaunti ya binti. Mzee anasapoti kinoma. Huyo ndio mwanaume unapaswa kuwa naye kuliko mtu tu ambaye eti ni mlinzi. Mzee, hebu acha, kwani ananiangaliaje? Mzee akaendelea kukazia kuhusu Derek kuwa mbali na Eunice. Sitaki huyu kijana akuendeshe tena, mwache alinde geti tu, hiyo ndio kazi yake inayomfaa. Mzee alitema sumu zake kinomu naambiwa. Leo Eunice anakiri mbele ya rafiki yake kuwa ameanza kumpenda Derek, akampamba kinomu naambiwa. Anajali, anajituma na makolokolo kibao yani. Kwa hiyo inawezekana anakupenda kama ambavyo baba alisema eh? Rafiki yake akamwambia kuwa kama amempenda mchizi basi amwambie kuliko kujitesa. Kisha wakaanza kumzungumzia yule secretary Admire kama Eunice alifanikiwa kuonana naye, lakini alidai kuwa hajaonana naye japo anatamani sana iwe hivyo. Sasa kwa nini usimtumie message ya kumshukuru? Hilo ni jambo zuri, ngoja nimtafute. Derek yuko zake bize nje anapiga story na Bimbo. Kwa nini unipendi mimi? Au kwa sababu sio mzuri? Unaweza kuacha, usiniambie niache. Nataka kujua kwa nini unipendi. Wewe ni mzuri, unaweza kuongea Kiingereza ili nikuelewe. Kwa hiyo Kiingereza changu kibaya eh? Kibaya sana. Nilijua tu kwa sababu siongei kama wale wasichana wa kwenye TV, ndio maana unipendi. Mchizi akamwomba Bimbo aende akaendelee na kazi. Mimi sitajali, naomba niwe mchepuko tu. Siku moja utapata mwanaume ambaye atakupenda sana na Fanya kila kitu ambacho wewe unakitaka. Mimi nina mwanamke wangu ambaye nampenda sana, na mimi nakuahidi sitauumiza moyo wako ukinipa hiyo nafasi tafadhali. Mchizi alimwelekeza sana bibie, mwisho akamtaka aondoke japo kishingo upande, bibie akasepa. Huku maskani Emenike yuko kwenye mazungumzo mazito kuhusu Lisa. Anampenda sana bibie, lakini bibie hatavutiwi kabisa na mchizi, anamwaza Derek tu. Madam Eunice huku yupo zake sebuleni ametulizana tu. Ghafla Derek akaingia sebuleni, bibie akagoma kuitwa ma wala boss lady, lakini mwana akaendelea kukazia tu. Mwisho Eunice akamwambia amuite jina lake tu. Bibie ikabidi amuulize amefuata nini hapa. Mchizi akamwambia amekuja kumwaga tu kuwa anasepa maskani. Hawa wote ni kama wanaendeshwa na hisia za kimapenzi hivi. Leo kwa mara ya kwanza kamtakia bibie usiku mwema na bibie akajibu pia. Usiku bibie anamwaza mchizi tu, mawazo ni mengi kinomo na mbiwa. Akakiri kumpenda mchizi huku akifikiri pengine moyo wa mchizi pia unasikia yale maneno ambayo anayazungumza pale. Leo bibie amemletea zawadi mchizi kama sehemu ya kumshukuru kwa ukarimu wake. Mchizi alishukuru sana, lakini bibie akaendelea kumwaga sifa za shukurani kwa mchizi kwa kukaa naye kwenye changamoto zake. Mwisho Bluetooth ikaunganishwa na mbiwa, ni mibusu tu, lakini wakajishtukia pia. Baadaye mibusu ya maana ikaendelea mtu wangu. Baada ya siku kupita, mchizi leo karudi nyumbani na kumkuta Emenike hapa, akafoka kinoma, kisha akamwambia hataki kabisa kuendelea kumwona Lisa akiwa mle ndani kwa sababu wameshaachana. Kwani nini kimetokea? Lisa ameenda kwenye nyumba ya Eunice. Namshukuru Mungu tu nilikuwepo pale nje, la sivyo angeingia mpaka ndani. Alileta vurugu sana unaambiwa. Emenike akashtuka kidogo. Mchizi akasisitiza kuwa kama akimwona humu ndani basi atamfunga jela, tena ataenda kukaa jela kwa muda mrefu sana. Kisha mchizi akajichenga zake. Emenike anamuonya Lisa kwa kila ambacho amekifanya, akamwambia kuwa hataki kabisa muone tena akiwa karibu yake au karibu na Derek. Kisha akamfukuza. Mchizi akawasha ndinga na kusepa zake. Derek amekuja mkuku mkuku na kuanza kujieleza kuwa yule ni ex wake tu, unanidanganya. Hapana, anataka turudiane, lakini mimi sitaki. Kwa nini? Kwa sababu simpendi, simjali na simfikirii wala simuhitaji kwenye maisha yangu. Nitaamini vipi hilo? Nakupenda wewe, nahitaji uwe mwanamke wangu, nataka uwe mtu ambaye ninakupenda kwenye maisha yangu. Mibusu ikatembea mtu wangu na mbiwa. Wakati huo wote Bimbo anatazama kwa pembeni tu, roho inamuuma kinomo na mbiwa. Mikumbato ikafuata. Mchizi amerudi zake maskani, anaimba tu naambiwa. Furaha imemzidi kinoma, ni nyimbo za Ricky Father tu naambiwa. Nakupenda, kichwa kimejaa na uchizi mwenzenu sielewi, nakupenda oye e, e, e. Mshikaji wake akawa haelewi nini ambacho kinaendelea. Mzee kila kitu kimekaa mahala pako naambiwa. Mchumba kakubali yani, sitapoteza muda, naenda kanisani kumvisha pete huyu, jiandae kuwa bestimani wangu tu. Mchizi akaendelea kuserebuka tu naambiwa. Nakupenda, kichwa kimejaa na uchizi mwenzenu sielewi, nakupenda oye e, e, e. Ah, mchizi aliimba kinoma naambiwa. Bimbo yupo zake jikoni analia tu, hali yake ni mbaya kinoma. Mwanaume aliyekuwa anampenda ndiyo huyo akachukuliwa na bosi wake, hana la kufanya tena unaambiwa. Upande wa pili huku mzee yuko sebuleni na binti yake, anamlaumu kinoma, anamwambia sipendezwi kabisa na wewe, badala ya kupambana umfahamu huyo mwanaume ambaye amekuwa akikusaidia kwa siri, upo bizo unampambania mlinzi ambaye ni mchimba chumvi tu. Baba yule sio mchimba chumvi. Unaona, hilo ndio tatizo lako wewe, unafikiri unajua kila kitu, lakini ukiumizwa unakuja unalialia tu, unapoteza nafasi ya kuolewa na kijana tajiri. Upo bize kupambania penzi la mlinzi kweli. Lakini mzee, nimepambana nimpate, lakini laini yake haipatikani. Mimi nifanyeje sasa? Endelea kumtafuta, ana namba yangu, atanitafuta. Mzee alifoka kinomu naambiwa. Mchizi akiwa zake bize getini, bibi akaingia. Si nilikukataza kukaa hivyo kwenye geti? Nilikaa mkao wa kumsubiri mtu wa kuchukua nafasi yangu, inabidi unishukuru maana nimekuwa msaada wa vingi sana. Kisha bibi akajichenga. Baada ya muda akarudi amevalia nguo za ulinzi. Mapenzi yakawa amezaliwa mtu wangu. Michezo ya hapa na pale ikaendelea kati ya hawa wapenzi wawili ambao ni wapi unaambiwa. Leo ni birthday ya bibie. Mchizi amekuja na vijizawadi vyako naambiwa. Akamwambia maneno matamu bibie kwenye siku yake maalum ya kuzaliwa. Alimsifia sana. Mwisho akampa tazame zawadi zako naambiwa. Sasa wakiwa hapa, Eunice akapokea mwaliko kupitia simu yake. Mwaliko huo ulikuwa unatoka kwa Secretary Maya akimuomba atoke naye. Mchizi akamshauri kama vipi au kubali tu huo mwaliko. Bibie akagoma kuwa hawezi kusherehekea birthday yake na mtu mwingine tofauti na Derek, lakini Derek akamkazia sana bibie, mwisho akabaki njia panda. Rafiki yake pia alijaribu sana kumshawishi Eunice aende kuonana na mchizi ambaye amekuwa akimpenda kwa siri, lakini Eunice hakutaka kabisa afanye hivyo. Basi kama vipi twende ukamwambie mchizi kuwa mimi ni pacha wako ili walao anipende mimi, lakini bado Eunice hakushawishika kabisa. Madam amekuja kuonana na Secretary Maya wake ambaye ni Kenechuk. Kumbe ni kweli, ya ni kweli nimekuwa Secretary Maya wako kwa muda mrefu sasa. Mchizi alijitetea sana kwa bibie, lakini bibie ni kama alikuwa haamini hivi. Mchizi ikabidi aombe msamaha tu kwa kumdanganya bibie. Kwa nini ulifanya hivi?
Nilikuwa natafuta upendo wa kweli. Nimeteseka sana kumpata mwanamke ambaye ananipenda mimi. Nilikuwa namtafuta mwanamke atakayenipenda mimi kama mimi na sio mali zangu. Mchizi alijieleza sana, unaambiwa. Leo bibie amemleta mchizi kwa mshua kumtambulisha kama mume wake mtarajiwa. Najua ulihitaji mkwe wako awe tajiri, mtu ambaye atanitunza mimi mwanao. Leo nakutambulisha rasmi mchumba wangu. Huyu anaitwa Derek Kenechukwu. Mzee aliposikia tu hilo jina akafurahi kinoma. Utajiri si huo sasa? Mzee anapenda pesa kinoma huyu. Mzee kwenye mchuzi yuko vizuri sana unaambiwa. Akawapa hadi baraka unaambiwa. Ah, ni noma kinoma. Siku zote kwenye maisha usimdharau mtu usiyemjua unaambiwa. Huwezi elewa na nguvu kiasi gani huko nyuma. Asante kwa kulitazama tambala hili safi kabisa mtu wangu. Usiache kucomment, kusubscribe na kushare YouTube channel yetu ya Zurio TV. Mimi naitwa Rio.